Karibu tena mtu wangu, na hii hapa ndo time ya kupeshana na kupeana zile taarifa za kimichezo. Kubwa zaidi ni masuala ya usajili. Kama huja subscribe bana, mtu wangu, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Hivi gusa tu neno subscribe, taarifa zote za usajili wa Simba, za usajili wa Yanga zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba tayari wameshawapata nyota wanne wa kigeni ambao watakwenda kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe bwana, unapitwa na taarifa nyingi nyingi nyingi, hususan masuala ya usajili. Subscribe kwa sasa, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga. Bana, leo nimekuandalia taarifa moja ambayo inamhusu Faisal Salum. Kumbuka Faisal Salum anahitajika kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na kumekuwa na sitofahamu juu ya mkataba wa Faisal Salum juu ya kutua kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambako anahitajika, ambapo Simba tayari wameshaweka mzigo mezani milioni 800 kama saini fees pamoja na milioni 50 kama mshahara mwisho wa mwezi, na Faisal Salum kila kitu kimekwenda sawa na ameshakubali. Kinachosubiriwa tu ni ligi iweze kumalizika na Faisal Salum kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yapo ambayo nyuma ya pazia kuhusu Faisal Salum juu, je, mkataba wake unasemaje? Kuna taarifa zilikuwa zinadai kwamba Yanga wanahitaji kiasi kikubwa cha fedha endapo Faisal Salum atauzwa ama atanunuliwa na timu yoyote ya hapa ndani, lakini sakata hilo limechukua nafasi, lakini likawa na sitofahamu. Lakini kwa sasa taarifa hiyo imewekwa wazi na hakuna pesa yoyote ambayo Dar es Salaam Yanga African wataipata endapo Azam FC watamuuza Faisal Salum. Hii imekuja baada ya mwanasheria JASMINE. Huyu JASMINE RAZACK, huyu ni mwanasheria wa Faisal Salum, anaitwa JASMINE RAZACK. Mwanadada huyu ni mtaalamu wa masuala ya sheria katika michezo na msimamizi wa mchezaji Faisal Salum ama Feitoto. Yeye amekanusha vikali madai ya Yanga kwamba watalipwa endapo mchezaji huyo atauzwa ndani au nje ya nchi. Basi hizi ndio taarifa ambazo zilikuwa na mchanganyiko, lakini JASMINE RAZACK ambaye ni mwanasheria wa masuala ya michezo hapa nchini na pia ni msimamizi wa sheria wa mchezaji huyo ama ni mwanasheria wa mchezaji huyo Faisal Salum, yeye amekanusha vikali na kusema kwamba hakuna madai yoyote ya Yanga kwamba watalipwa endapo mchezaji huyo atauzwa ndani au nje ya nchi. Basi lile swala ambalo wana michezo wengi, wadau wengi walikuwa wanalisikia kwamba Yanga watapata percentage katika mauzo ya Faisal Salum, bana, taarifa zinasema kwamba hakuna madai yoyote ambayo Yanga watayapata kwenye mauzo ya Faisal Salum. Hii ni kwa mujibu wa JASMINE RAZACK, mtaalamu wa masuala ya sheria katika michezo na msimamizi wa mchezaji huyo Faisal Salim. Jasmine ameeleza kuwa taarifa hizo ni za kupotosha na hazina msingi wowote wa kisheria, huku akisisitiza kuwa hakuna kipengele kama hicho katika makubaliano kati ya Faisal Salum na Azam FC. Bana JASMINE RAZACK akiongeza anasema, ni mnukuu, anasema napenda kuweka wazi kuwa hakuna mkataba unaosema Yanga watalipwa chochote kama Faisal Salum atauzwa. Hizo ni propaganda zisizo na ukweli wowote. Tushamvumilia sana mtu akae na uvumi huu. Sasa tunalazimika kusema ili kulinda heshima ya mchezaji, alisema Jasmine kwa msisitizo. Huyu ni JASMINE RAZACK, ni mwanasheria wa Faisal Salum. Yeye amekanusha vikali kwamba Yanga hawatapata percentage yoyote na Yanga hawadai chochote katika mkataba wa Faisal Salum. Kwa siku kadhaa sasa mitandao ya kijamii imejaa taarifa zinazodai kuwa Yanga walijihakikishia 25% ya mauzo ya Feisal endapo atauzwa nje ya nchi au fidia ya shilingi bilioni 1 iwapo atauzwa ndani ya ligi ya Tanzania, jambo ambalo limeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa soka. Jasmini ambaye ni JASMINE RAZACK ambaye ni mwanasheria wa Feisal Salum amesema ni muhimu kwa watu kutoa taarifa sahihi badala ya kutumia jina la mchezaji kwa maslahi yao binafsi, akitaja baadhi ya wachambuzi kutumikishwa kupotosha swala hilo. Jasmini huyu ni wakala wa Feisal Salum. Feisal Salum yupo Azam FC kwa mkataba halali, hana mgogoro na mtu na hatuwezi kuruhusu jina lake litumike ovyo. Tunawaomba wahusika waache mara moja, aliongeza. Hadi sasa Yanga haijatoa kauli rasmi kufafanua kuhusu madai hayo. Basi hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa mujibu wa JASMINE RAZACK, ni mtaalamu wa masuala ya sheria katika michezo na msimamizi wa Feisal Salum, yeye amekanusha vikali na kusema kwamba Yanga hawadai chochote ama Yanga hawatapata percentage yoyote kama Feisal Salum atauzwa ndani ya nchi ama nje ya nchi, kwa sababu Feisal Salum na Yanga walishamalizana, wala mkataba wake na Yanga hauhusiani kabisa. Mkataba wa Feisal na Azam ndio ambao unatazama kwa sasa, lakini maswala ya kusema kwamba Yanga watapata sijui bilioni 1 sijui percentage kwenye mauzo ya Feisal Salum, hiyo haipo. Basi haya ndio maneno na hii ndio taarifa kutoka kwa JASMINE RAZACK, mtaalamu wa maswala ya sheria katika michezo na msimamizi wa mchezaji Feisal Salum, ambaye yeye amekanusha vikali madai ya Yanga kwamba watalipwa endapo mchezaji huyo atauzwa ndani au nje ya nchi. Basi hizi ndio taarifa ambazo ni mwana nikupenyezewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe, bana, unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula, kila taarifa utakuwa wa kwanza kuzipata kama tu utakuwa umesubscribe. Usajili wote wa Simba na Yanga tutakuwekea hapa na wewe utakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo.